Haya yao amekuwa mzee huyu hapa naye live, endeleeni na majungu yenu. Lakini Mungu ndo anajua kila kitu. Na duniani hatuko peke yetu, wengi mnafanya mifumo. Na mzee hajakuwa na baya. Anahadisia mimi kama ninavyomsemaga Isa. Huyu Isa dalali ana wanawake 4 6, ni vitu vya kawaida. Lakini nyewe mlivyorudisha, mmerudisha kimifumo mingine. Lakini Mungu atakuonyesheni. Sawa? Mungu atakulipieni. Muendelee na maisha. Mzee watu yupo. Mzee watu huyu ana watu. Sawa? Duniani watu si pesa. Huyu mzee tayari kashabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Njoo duniani uongeze viumbe. Lakini mnajitahidi kumpiga mawe mengi, na siku zote mtu wenye matunda ndo unapigwa mawe. Mzee atazidi kudumu na atazidi kuwepo. Na nyie bila mzee mjua mjachangamka. Mnaongea kweli wasomi vichogo nyie. Bila mzee nyie mnachangamka. Bila mzee nyie mnafanya shughuli zenu. Acheni bwana. Dunia tambara bovu, dunia tunapita tu. Kweli nimeamini bora umfadhili mbuzi kuliko binadamu atakuuza. Niambie chemeni. Niambie mzee wangu.
Nafurahi leo nimekuja kutembelea.
Uje kutembelea umemwona mwanga huyu.
Ah, huyu ndugu yangu.
Leo mimi nilikuwa nakwambia Manara anakaa mtaa wewe mbishi, umeona?
Ah.
Mwangalie huyu mzee ana nyumba nyingi, usi mfalme bwana. Usishangae akakuvua majumba yako unaonunua kwa milioni 80 100. Mzee ana mzigo wewe. Mjuzi tu alikuwa Italy, Roma, anatufahamisha kuhusu Roma. Nani kaenda? Nyie wa Mbeya, nani alienda Roma? Kaenda Roma kakaa siku 10 karudi. Huyu mzee mumwezi, huyu downtown kitambo, huyu mkongwe, huyu Albabu Jibrilu wa shamba nyinyi. Huyu Jibrilu wa shamba nyinyi. Na maneno yenu ndio yanazidi kumuongoza mzee. Sogea wewe mshamba mchawi. Nimekuunganisha na mzee alafu baadaye unaona naunganisha na watu muhimu. Baadaye Dotto unaona mzee ulikuwa msogelei, mimi ndo nakuunganisha.
Mwalimu wangu wa madrasa.
Maana angalia unajipelekeza kwa mzee.
Ah, kweli.
Kweli mzee amefundisha chuo? Sema kia Mungu.
Sasa ndio hiyo.
Walai.
Ha?
Huyu ndugu yangu.
Kweli?
Wewe kataa, endelea.
Unaona, kumbe kasoma chuo na watu wa chuo wengi ndio wanafuga majini. Lakini unasoma chuo lakini huna huruma na dunia. Jamani, labda niko
Lakini kweli Isa ndo alokunyanyua kuku.
acha mimi ndo nimemnyamzia, unajua kila kitu bwana. Mzee kama mimi niko naye huyu atanipeleka wapi? Kama mimi niko naye huyu kweli anaweza kuninyanyua?
Lakini naona natamba kwamba
Ana lolote. Si unajua binadamu kuonyesha njia. Kwani wewe hata wabaya ulikuwa nao na unaonyesha njia. Leo wanatugeuka. Kwa hiyo kumshukuru Mungu, tutaletewa wengine wema. Na bila maneno dunia ijaa dunia. Sawa? Maneno yenu kwanza ndio yanatufanya sisi tuongoze mbele na atuonyeshe njia njema. Nyie endeleeni. Tushajua tuishi vipi na nyie viumbe. Tulikotoka huko kukubwa kuliko sasa hivi. Yaani nyie kama mnarudia. Watu wametoka nyuma huko kwenye mambo ya chama mpira, itakuwa mambo ya maneno ya kurelax. Nyie vipi bwana? Hii dunia. Chairman, ongea.
Tumwachie Mungu.
Au sio?
Yaani huyo ndo hakimu wa kweli.
Au sio? Nenda kuokota kwa mzee wangu wa shamba, ni wasomi hai.
Isa.
Mzee leo naye live.
Asante ndugu yangu, asante.
Kijana wako
Karibu mzee, nifungulie mlango mzee wangu.
Ah, lazima waokote maokoto.
Njoo mzee wangu, njoo mzee wangu. Wewe sogea wewe msanii.
Sogea gari mbele.
Sogea, sogea gari mbele. Ah, mjomba vipi? Sema, ubarikiwe sana kukuletea mzee wangu.
Ebana hii kilo vya Isa anachukua bwana.
Ubarikiwe sana. Wiki hii unachukua? Haya, mzee anachukua hii. Mzee kaja anachukua hii sasa. Alikuwa hataki kusema, kaamua aseme. Huyu hapa chairman. Huyu hajagi bure. Katoka zake Italy Roma, mzee anakuja kuchukua hii. Endelee na maneno yenu. Na sisi tu tunakuonyesheni eneo letu. Acha maneno mshamba, kichwa box wewe, kichwa mviringo. Wewe unamweza mzee. Kwa mfano umepewa na watu kimkataba. Huyu mzee yuko katika tasnia hii tangu hata bado hujaja kutoka kwenu Kigoma. Mshamba, wewe unamweza mzee huyu? Unarukaruka na kigorofa cha kupewa uone hata aibu. Unakaa kabisa katika nyumba ya kutengenezea mwenzio mazingira. Acha wewe. Huyu mzee.
Kawa shwari kabisa.
Kwema, utaratibu wako
Achana na hayo bwana.
eh?
Vitu vya kawaida mwanangu.
Si ndio?
Yeah.
Kumbukumbu zangu mwaka jana 2024 tulifanya interview, kanambia sasa hivi mdogo wangu mimi kufanya interview kukaanga chips sio vitu vyangu vya ambavyo yani ni vitu vyangu vya kawaida sana. Leo nimeona live my brother.
Mziki wetu sisi tuna invest sana mtaani. Ndio maana unaona tukiimba tunaimba nao. Kwa hiyo maana yake wanatusikiliza. Alafu ukizingatia pia kanda hii pia kanda yangu Morogoro hapa ujue, nyumbani kabisa.
Sasa
Ndio maana hata nilivyopata nafasi ya kuja kumsupport bwana Mafeeling, basi nikasema acha nije tu.
sasa
Umeona, nikasema acha nije nimsupport kwa sababu kitu cha Morogoro ni kitu cha nyumbani kwetu mwanangu.
sahihi kabisa.
Yeah.
Pengine labda ushe kuplan mabwana madubwana kama haya sasa unajua unafanya wewe mwenyewe labda show zako ambazo umeziandaa.
Sio kwamba hatuplani mwanangu, tuna plani na wadau tunawafuata.
Okay.
Lakini ndio hivyo, yani iache ikiwa hivyo hivyo. Siku tukijaliwa, nguvu zikiwa kubwa zaidi tutafanya.
Okay.
Kwa sababu mimi nimerelease album juzi kati tu.
Sure.
Nilitaka nifanye uzinduzi wangu uwanjani, lakini wadau ndio hivyo, ukigonga milango wanakusikiliza. Bwana unajua mwanangu, basi tutachekiana, au sio? Si unajua tutachekiana, utakaa utasikia, lakini kuna dogo la simu moja naye kapewa support, anazindua vitu vyake, hutaki kumind.
Sure.
Sijui unaelewa, kila kitu kina nafasi yake na kina muda wake. Lakini tunaweza kufanya hivi vitu, yani vinawezekana.
Sawa.
So mpaka wakafanya kina Cassper Nyovest huko, wakafanya kina nani ndio tuone wanaweza. Hapana, tunaweza. Je, tuna watu wanakuwa empowered? Kuna siku Majei aliposti kitu, kama unakumbuka, Majizo alisema nafikiria kuanza kufanya sasa uzinduzi matamasha makubwa na msanii wa hip hop, naombeni support sijui nini, lakini tulishamfuata hata huyo Majei mwenyewe pia.
Sure. Mambo yakawa tofauti.
Kwa hiyo kama watu wanataka kweli kuweka nguvu waweke. Wasanii wa hip hop wako wengi, wanapendwa sana mtaani, wengi sana.
Sure. Sawa sawa.
Alijawahi kutokea tamasha la hip hop, sijui unanielewa.
Sure. Sahihi.
Pata picha msanii fulani wa hip hop anafanya uzinduzi wake mlimani pale, sijui unanielewa, anasindikizwa na wana hip hop kibao, show fulani ya live classic vinafanyika mwanangu, lakini labda wadau wanaona labda hip hop hailipi, labda anaona sasa huyu atanijazia nini, lakini watu wana power ya kufanya mzee wangu, yani sio mimi peke yangu, yani mimi najua uwezo wa hip hop stejini.
Sure. Sahihi kabisa.
Najua yani watu wote wa hip hop wana uwezo wa kufanya tena kwa ukubwa mno kuliko hata watu wengine, basi tu yeah.
Sawa sawa. Wasanii wengine wajifunze nini kwenye ambacho umekifanya Stamina kwenye stage leo hapa Gairo?
Sema sasa mimi sio tu Gairo, sio kwa sababu ni nyumbani. Mimi hata nyumbani kwao mimi nawafunga hivyo hivyo.
Oh, ni venture.
Ni kwa sababu ya tuna hamna, sio kwamba tunajisifia, kweli tunavifanya hivyo vitu kwa ukubwa na kwa uwezo mkubwa kabisa. Kwa hiyo cha msingi ni kile kile tu.
Si ndio?
Mimi simuibiagi shabiki.
Sasa.
Maki shabiki ananiangalia YouTube, ananisikiliza kwenye nyimbo zake.
Sure.
Bwana anafanya interview, relax. Sawa. Ananisikiliza kwenye nyimbo zake. Kwa hiyo siwezi nikapanda stage nikaanza kumuibia na maplayback manini, hapana.
Sure.
Ni show zangu labda za live watu wanapendaga. Ni hivyo tu.
Si ndio? Juzi pia ulifanya press na ukatushtua Stamina, ulivyosema kwamba wewe na mwanao Roma kwamba utafanya namna umshawishi aje katika upande ambao uko nao. Labda leo tunazungumza na
Hapo mimi juzi ile nimeshangaa sana watu wananiambia eti yani wewe umetoka CCM, umetoka Ukawa, umekuja CCM. Mimi sijawahi kuwa Ukawa.
Okay.
Sijawahi mimi. Wewe lini umeniona?
Mwana kama
Mimi nimevaa kofia za Magu. Kama unakumbuka, nimevaa kofia, Magu kanivalisha kofia.
Sure. Yeah.
Mimi nimefanya kampeni za CCM. Mimi sijawahi mimi kuwa Ukawa hata siku moja.
Ndio. Okay.
Kwa mimi ni CCM. Kwa nini nikifiche chama ambacho mimi nakikubali? Na sio lazima mimi niende mitandaoni, sijui unione kwenye vitu gani, hapana. Ni kitu tu ambacho mimi niko nacho. Unajua hizi vitu ni kama timu sometimes.
Sasa.
Yaani mimi mapenzi yangu ya Yanga ni kutoka kwenye familia.
Sure.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo sio ubaya, mimi sioni kama kuna ubaya. Kuna watu wengine wanaanza kuongea, wewe umekuwa chawa sijui ni, hapana. Sio hivyo.
Sasa.
Unajua kikatiba una haki. Yaani kikatiba wewe una haki ya kuchagua chama chako cha kushabikia.
Sahihi kabisa.
Sijui unanielewa.
Sure.
Kwa hiyo sio swala baya. Nasikia watu wanasema wasanii nyinyi njaa, hapana. Watu wanasahau kitu kimoja. Huyo unayemuita wewe msanii njaa anapata riziki. Mziki mimi kazi yangu.
Sure.
Mimi nikipanda pale stage kwa nini naenda kutoa sela mimi? Mimi naenda kujinadi kwamba nitajenga gorofa au madaraja?
Hapana.
hamna.
Hapana.
Hapana, mimi naenda kufanya kazi yangu ya mziki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani hata hawa watu mashabiki, oh, mmekuwa machawa, hapana. Wacheni watu wapate riziki. Wasanii hawa hii ndo kazi yao.
Sure.
Si unanielewa? Kama tuna bargain kibiashara, mimi naenda kufanya kazi yangu ya mziki. Sasa ina maana wewe hutaki pia nipate riziki.
Sahihi.
Ndio maana yake. Na mtu asipangiwe, mwache mtu achague chochote anachokitaka.
Sawa sawa.
Kama Roma unavyomuona yuko Chadema ni unyama, yuko Ukawa, sija na support hichi si nini. Fresh. Yaani mbona vitu vinaenda?
Si ndio?
Kwa mimi sioni kama kuna tatizo lolote.
Hiyo ni channel kuchane hiyo.
Ulimwambia lakini yeye alisemaje labda?
Sasa mimi na yule ni sisi watu wa matani.
Oh, ni usnitch.
Sisi watu wa matani. Mwanangu nikupe mic kufanyia interview. Ah, okay. Umeona? Sisi watu wa utani. Tushazoea hivi vitu. Kwa hiyo tunataniana, lakini hata huyo Roma mwenyewe sio kwamba eti ukasikia nyimbo zake ukaona eti ana maugomvi ana manini, hapana. It's just music tu.
Sure.
Yaani ni mziki tu.
Sawa sawa.
Kusema ili koti ulovaa chafu, yani haimaanishi wewe ulitupe. Unaweza ukalifua.
Sahihi.
Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo yani ni kawaida, yani sio kwamba eti ukajua ni namna gani.
Nimeelewa kitu hapo.
Na ikimpendeza anaweza akaja CCM baridi tu.
Si ndio?
Hakuna kinachoshindikana mzee wangu.
Sawa.
Yeah.
Kwenye matukio hip hop sijui labda ni ugumu sana, sioni sana mkitengeneza matukio. Mfano pia sasa hivi tumeona ndoa zimekuwa nyingi kwenye wasanii wa music na nini, training zao nyingi sasa hivi zimekuwa na masuala ya harusi. Lakini wasanii wa hip hop wao ni mfumo tofauti, wanafanya kazi tuondoke. Hampendezi na hii mifumo?
Hamna. Unajua kila mtu ana system yake anavyoiendesha game. Mfano kama mimi game naendesha kivyangu. Mimi unioni bro, mimi huwezi kuniona mimi. Yaani huwezi kuniona.
Sahihi.
Hata kukitokea sijui tukio gani kubwa huwezi kuniona.
Sure.
Ni kwa sababu huo ni mfumo wangu tu. Mimi nahisi mimi nikiwa niko zangu Makongo juu nimetulia mwenyewe na washikaji zangu nao mudu nao. Mimi kwangu ni sawa kabisa hiyo. Kuliko kwenda yani sio lazima niende sehemu ambazo kuna hao watu hatuna chochote tunacho share in common. Mimi hausupport biashara yangu, nataka mimi kusupport kwenye nini?
Hatusapotiani, mimi sio mtu ambaye naweza nikakuonyesha unafiki, sina unafiki. Yaani mimi na wewe sio wana, sio wana. Yaani vile hizi tu. Si kwa nini nije kwenye tukio lako? Wewe sio mwanangu.
Sure.
Na mimi kama nina tukio langu nitaalika wanangu. Kwa hiyo ndio maana umeona nimekuwa mimi na mfumo wangu wa tofauti.
Sawa sawa.
Lakini simaanishi kwamba watu wasifanye vitu vyao. Napenda vitu vinatokea kama hivyo, ndoa zinatokea, watu wanafanya function zao. Ukikaa ukiona ghetto umekaa ualikwi, wewe hutaki kulalamika, wewe uhitajiki. Yaani si kitu rahisi tu, mbona wenzako wamealikwa?
Si ndio?
Wewe una umuhimu. Kwa hiyo una haja kuonyesha umuhimu kwa mtu ambaye haoni umuhimu wako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo system yangu tu, nimeamua kula misunjo tu.
Sawa.
Ni mtu fulani natuliaga zangu mageto, mimi nataka kwangu watu wapate mziki tu, sio kitu kingine basi.
Sawa sawa brother. Si ndio? Sawa. Naomba tumalize na hii my brother, Stamina uko noma sana kwenye masuala ya football na nishasikiaga stories za kwamba una academy, labda ni wasaa pia Watanzania wakatambua academy na mifumo yako ipoje.
Mimi sina academy ile kabisa kiproper. Hapana, mimi nina timu.
Okay.
Mimi nina timu yangu ya mpira na wadogo zangu nawapigania, na wapo kwenye machama tofauti, wapo wengine Mayanga B huko, wengine wapi. Kwa uwezo wangu nilokuwa nao naweza nika provide viatu, sijui jezi, sijui nini, nikampambania mtu anataka kucheza labda timu fulani, mimi najuana na kiongozi hapo nikapambania. Kwa hiyo nimekuwa hivyo. Kwa hiyo ukija mkule Makongo juu utakuta chama langu, watu wanalijua chama langu na tunakipiga kama kawaida.
Si ndio?
Mimi mwenyewe niko ndani kwenye chama hilo.
Basi hatari.
Kwa hiyo kani ni hivyo tuna support, sio kwamba eti na academy kabisa kabisa. Ila mipango yangu, Mungu kama akija kunisaidia, mimi moja ya ndoto yangu ni kumiliki timu ya mpira. Yaani hiyo ni ndoto yangu kabisa.
Stamina FC.
Yaani namiliki ndoto ya, yani timu ya mpira afu iwe na ligi kuu kabisa yani. Mungu atupe kipato tu inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Shorobwenzi Football Club. Basi inshallah brother, kila la kheri.
Bwana salute sana wanangu. Haya wewe.